Tabia mwakaa Mombasa mungosa kazi hata kila mkikaa TikTok huyu akifanya hivi mwamjibu na huyu. Mutaacha. Alafu na nyinyi watu wa kulinda brandi, watu wa kufanya mavideo ati 30,000 mnadanganya watu. Muache unafiki. Wakati mtu akikuita kenda kimfanyia kazi yake, wewe na yeye ndo mulielewa na bei. Na nyinyi matiktoka wakubwa hapo tano ndo mnatuharibia sisi matiktoka wadogo kazi. Let me tell you the true story about this shit going on in Mombasa about my influencer. Upuzi. Nyinyi mwaitwa kazi mama baba kiundogo mtu hadi mwisho ni 5,000 alafu mwaje msema mwalipwa 30,000. Mimi siwadanganya, mimi ningekuwa nalipwa 30,000 per video, mimi maisha yangu ingekuwa sasa ninayapanga vizuri. Acheni kudanganya wenzenu. Wakati unapoitwa video, yani unaitwa advertise na mtu, huwa ni wewe na yeye. Lakini ukikuja mkifanya mistake zenu, mkianza kunuta kuja sika mmeweka kikao TikTok nyote mkama msema mwenzenu, acheni unafiki watoto wa kiume. Nyinyi mna opportunity kubwa sana, mmepewa nafasi kila mahali, mahali gani, mahali pangapi mmepewa nafasi nyinyi? Mwashindwa kula na wenzenu. Leo mnzima ndio mtakuja kuletea mtu, achie, muache unafiki.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Naam, karibu sana and welcome to Van TV Media. Of course, we are your favorite channel ambayo tunakupatia stories, trending stories, trends ambazo zinatokea nchini na nchi za ughaibuni, haswa Coast Region. Kuna story mingi zatokea. Ni Van TV Media tu ambayo inakupatia ama inakupakulia stories ambazo zinatokea hapa Pwani 001, yani Coast Region Mombasa, napatia stories guys. Thank you, tuko kwa mwaka mpya hapa ni 2025. Thank you guys for supporting us. Thank you guys for making us reach this miles we are in. Guys, kuna story hapa ya Bobo. Waswahili wameambiwa mwache uswahili mwingi manze. TikTokers, hebu sikia historia ya Bobo kuhusu TikTokers wa Mombasa. Mmefikiwa manze.
Ramani Ontozi, hey, huu mwaka ni mpya, alafu ngoja wafungie na kioo. Niko katika upande wa kufanya research na nafanya research nikaja nikajua kuna matiktoka wengine ni wanafiki tena hapa pa Mombasa, alafu na kuna ma business woman, ma businessmen wengine ni wanafiki, wanapenda kutumiaga watu. Hiyo ilikuwa hamjui mlikuwa. Mimi nakumbuka wakati kwa trend mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa wanyonge kwa sijui nini wapeza ndani. Kuna sister fulani alikuja akasema mimi siwezi fanya kazi na Abobo. Abobo tukana wanasiasa, tukana viongozi. Ushaona kwa sababu gani nilikuwa kwenye on trend. Sasa inkuaje leo moja mwekeana kikao mwamsema mwenzenu ma TikTok Mombasa, mbona mna tabia mbaya? Ha? Mwakati mwamsema mwenzenu. Muache tabia za kinyumbani, hizo tabia za kinyumbani mwaleta, huu mwaka ni mpya. Hii tabia mwaka Mombasa mungosa kazi hata kila mkikaa TikTok huyu akifanya hivi mwamjibu na huyu. Mutaacha. Alafu na nyinyi watu wa kulinda brandi, watu wa kufanya mavideo ati 30,000 mnadanganya watu. Muache unafiki. Wakati mtu akikuita kenda kimfanyia kazi yake, wewe na yeye ndo mulielewa na bei. Na nyinyi matiktoka wakubwa hapo tano ndo mnatuharibia sisi matiktoka wadogo kazi. Let me tell you the true story about this shit going on in Mombasa about my influencer. Upuzi. Nyinyi mwenda itwa kazi mama baba kiundogo mtu hadi mwisho ni 5,000 alafu mwaja msema mwalipwa 30,000. Mimi siwadanganya, mimi ningekuwa nalipwa 30,000 per video, mimi maisha yangu ingekuwa sasa ninayapanga vizuri. Acheni kudanganya wenzenu. Wakati unapoitwa video, yani unaitwa advertise na mtu, huwa ni wewe na yeye. Lakini ukikuja mkifanya mistake zenu, mkianza kunuta kuja sika mmeweka kikao ma TikTok nyote mkama msema mwenzenu, acheni unafiki watoto wa kiume. Nyinyi mna opportunity kubwa sana, mmepewa nafasi kila mahali, mahali gani, mahali pangapi mmepewa nafasi nyinyi? Mwashindwa kula na wenzenu. Leo mnzima ndio mtakuja kuletewa. Mtu achie, muache unafiki. Tulia boss, niko Ntozi boss, nampeleka bosi nyumbani afu nakasirika mkundudhe. Muache unafiki watoto wa Kiswahili. Mna mambo ya chuchuchuchu sana afu ukiangalia watoto wa Kiislamu mwenda mkifunga swala miski, muache unafiki. Mtu ameenda mwekuti advertise, unajua pesa yake ni ndogo, mwambie bana siwezi fanya advertise, pesa yako ni ndogo, ndoka nenda zako. Kuliko unafanya advertise alafu unakuja mfanya mwenye amekupatia kazi content. Muna ujinga na muna umama. Na hii ni 2025. Mimi sijakuja tu kusema kwa bali, lakini nataka kuanzia yani huu mwaka huu, huu mwaka huu ni mwaka mpya huu 2025. Yoyote yule atakayemzungumzia mwenzake vibaya, hakuna TikTok ambaye simjui tabia zake. Ma TikTok wangapi mimi yote tufanye 1 2 3 tusaidike kimaisha. Lakini unakuja kuona mtu yeye anajua, unakuja kusikia mtu yeye anajua mingi, anajua sana. Wengine paka wanakuja nifuata, nataka msaada kwangu na wasaidia, alafu mwisho wa kusha wanapita kule. Mimi mtetezi wa wanyonge mnasema mwezi fanya kazi na mimi. Wengine pia wakaja wakaniibia hapo Barisheba.
Hapo Barsheba hiyo ni next.
Yeah, ni Abobo na Abobo versus Mombasa TikTokers ama Coast Region TikTokers. Inasemekana mnajibeba sana, mnajifanya nyinyi ndio mko na mabrands za juu, mnajifanya nyinyi ndio mko hali ya juu zaidi kuliko wenzenu. So Abobo ameamka na nyinyi this 2025, akasema muache chuchuchuchu mingi. Waswahili wa Mombasa imesemekana muache chuchuchuchu mingi, mfanye kazi mazee, acheni chuchuchuchu mingi. Hii ni ile kauli tu ya Abobo, imeweza kusema TikTokers wa Mombasa mna fight sana pale kwenye TikTok. Hey, na kweli umeangalia pale kwa TikTok unapata watu wana fight sana, wanaongelea mtu tu, wanaongelea mtu jinsi brand yake iko, wanaongelea mtu jinsi anaendelea na nini yake. So ni Abobo tu ameamua tu aweze kuwaingilia tu, aweze kuwarekebisha tu kiasi kama TikTokers wa Mombasa. Kama uko pale kama Van TV Media manze, unaweza kutupatia pale kwenye comment section at Van TV Media pale, utueleze, je, kwako wewe ni vipi kuhusu hii kauli ya Abobo? Abobo ameweza kuelezea ma TikTokers Mombasa waache mambo na nini vitina pale, waache mambo mengi, wafanye kazi pale. Na hili jambo limeweza kumkera sana baadhi ya ma TikTokers kuweza kujibeba hali ya juu sana. Wengine wanajiita ni mabrands, wengine wanasema kuwa hawezi fanya kazi ndogo ama hawezi fanya kazi yenye iko na maokoto machache zaidi pale, ama in case wakiweza kukosana na ule mwajiri wao ama ule mwenye ameweza kuweka agreement naye pale, wakikosana tu kidogo anaingia kwenye TikTok na kuweza kumshambulia ama kuweza kupeana matusi ama kuweza kutusi mwenzake ama kuweza kujadiliana ama kuweza kufanyaje, kuweza kusengenyana pale kwenye live streams pale kwenye TikTok. Hii ni ile jambo tu ambalo limekithiri sana hapa maeneo ya pwani ama maeneo ya Coast Region kwenye TikTok. Ma TikTokers wa Mombasa wameweza kukera sana, ndo ndiposa huyu Abobo ameamua aweze kuwaanika, aweze kusema yale maovu ambayo hawa jamaa hawa wasee ama hawa madems TikTokers wanaendeleza hapa kwenye county 001. Sijui ni nini ama ni sijui ni yupi TikToker yupi mwenye huyu Abobo alikuwa na mention pale. Kama unaweza kuwa labda unafikiria ama unaweza kuwa unamjua ni TikToker mgani, labda tu mwenye Abobo anaweza kuwa ana kisia tu mwenye anaweza kuwa anaongelea tu pale kwenye hii clip, unaweza tupatia pale kwa comment section tu, unaweza elezea tu pale kwa comment section tu, usimtaje tu jina, elezea tu pale useme yuakaa vipi ama yuakaa vipi pale kwenye Van TV Media. Of course we are giving you the stories ambazo zinaendelea hapa Coast Region, pia Kenya nzima na nchi nzima pale. In case of anything tutakuwa tunakujulisha tu pale. Ni tuna hii story ya TikToker Abobo ameweza kukasirishwa sana na Mombasa TikTokers akisema kwa wanafiki wana uswahili mwingi, wawache nini? Wawache uswahili. Je, una kauli gani kuhusu hiyo kauli ya Abobo? TikTokers wa Mombasa manze, mmefikiwa. TikTokers wa Mombasa, Abobo amesema mwache uswahili, fanyeni kazi. Brands, msijiweke kiali ya juu sana na mna hii ni 2025 manze. 2025 imeanza na kasi mno. 2025 imeanza na kasi mno. People needs problem always, eh? I want problems always. Si mimi bali ni Abobo, msiweze kunichambua. Sikizeni tu jinsi ama jinsi Abobo aliweza kuwaelezea pale. Sijui kama mmesikia amesema kuhusu nini. Ni hivyo tu, unaweza comment pale kwenye comment section at Van TV Media, utuelezee hii kauli ya Abobo umeichukulia vipi?